Yo, what up? Welcome to the East Side. Hapa ndipo sipiga riba na mbogi. Yeah. Today is a one man show. And yeah, director yuko ametoka kidogo. So niko peke yangu leo and yeah. So I'm thinking I'll start a segment. Hii itakuwa inaitwa overthinking. Pana si overthinking. Thinking out loud. Itakuwa inaitwa Thinking Out Loud. Yes, that's the perfect one. To EAC. Thinking Out Loud. So kwa hii segment takuwa tu nakam tunabonga tu story, nafikiria. I give my opinion on whatever nafikiria, then you'll give your opinion hapo kwa comments and what unafikiria about what unafikiria. If unafikiria vi different, put your comment there. Can cheat can die. Nitakuwa napitia comment zote. Leo nimepitia comment moja very encouraging, no wonder niko hapa. So yeah, be putting out your comment over there. Can cheat can die. Nitakuwa napitia comment zote. Yeah. So thinking out loud will be just of stuff that I'm thinking about. Yeah. Like, nafikiria, why should I send you money and you think you have the right ya utumie do yangu? Let's say it's a sina bank account. Example, I don't have an account and I'm sending you money to keep it for me. Nikikam, I take it. But something, kitu tu nakwambia, you have the right ya kutumia hii do yangu. I know utajiambia, let me use this money before the time anakam nitakuwa nimerefund. But mbona usiniambie, mbona usiniulize, mbona usikuwe like yo ni aje nimekwama and I have this your money, let's say I have this your 300 Gs, nataka kuchomoa karobe inikuamue. Is it okay with you? Nikwambie sawa, chomoa robe ama so, you see, but not you using the money, unanyamaza, you wait another one I send, and then once mtu ameanza kutumia once, ni hivyo, ni hivyo. Even if when msee ako na another way ya kusort shit yote ako nayo, atakuwa like z ile do, I won't touch my money, nitaguza do yule msee. And maybe still every month the person is sending in hopes anaekewa hiyo do. Then you go home, napata hakuna do, mtu anaanza story. So ndo nimekuwa nikifikiria mbona msee upata hiyo courage kama hiyo ya unaweza tumia do yangu without my permission. Ama umemtumia do, ametumia na kuambia shit. Shangaa sana, mbona what gives someone the right? By the way, that is very bad. But then hata I saw something na ngoma ya nani inaitwa aje? 90K. Ngoma fulani hapo I saw somebody commented and nikaenda nikaicheki. It's talking about the same thing. Somebody msee akifanya job na huku Middle East, unatuma do na expect mama akujengee, but unapata kuna kitu imejengwa. You can imagine the setback. Unapata tu ni foundation peke yake, na umekuwa ukitumia picha venye keja imesimama, then when you go there kuna shit. Yani the disappointment na kuanga ni mbaya, inakupull back vibaya sana. The only one person ulikuwa umetrust amekulet down. Unajua kuanga like sa it's very disappointing anyway. So nimekuwa nikifikiria hiyo story. So nikasema, even I remember I had a friend alikuwa anatumia budake do. So what happened is aliambia, actually alikuwa anamtumia, alikuwa amekaa na do, akaambia budake ni aje, nataka kubuy shaki, check for me somewhere naweza buy shaki and I'll build a house. So budake akamwambia, instead ya kwanza ujenge keja yako ya kuishi, and this our land is iko hapo kwa road, tunaweza weka tu rentals hapo and itakuwa source of income kwako, someday utakuwa tu unaikulia. Boy akasema, ah, okay, it's a good idea. Mzee akamwambia, at the end of the day shaki itakuwa yako, so ni aje, acha nikugawie pati yako mapema ni mapema. Mzee akamwambia ni aje, utajenga place fulani, si unajua shaki zenyu, utajenga place fulani, unataka aje? Since mzee ni wewe unanipatia shaki, it will just be right if still ni wewe unakuwa kama foreman. Ah, ni kama, si kama foreman, kama msemo ya asimamia mjengo, unaona? Kama like wewe ndio unawalipa, wewe ndio unabuy materials and unafanya hizo shit. So boy Akakuwa okay, sawa, yo do ya Shaki ilikuwa ready, akamsukumia na wakaanza construction nini nini. Keja ikaenda ground floor na first floor, second floor ilikuwa imefika I think kwa window, so ilikuwa imebakisha tu kidogo. So boy kukakaa akacheki, amepiga miaka 2 3, akacheki yo, acha nijitoe hapo, pengine niende nimalizie with the ground and first floor, nitaweza kuimanage, nitaweza kupush kubuild iko kwingine, na pia ka lifestyle katakuwa kabaya sana. So the guy goes home and kuishia home, unajua ukifika wiki za kwanza kama mbili unakuanga kwanza una relax juu umekuwa ukichangamka, so una need kupumzika kidogo. So the guy relaxes for some time, alafu anaenda kwa mzee anamwambia, yo niaje mzee, ile stuff tuko tunajenga asiyeshazicheki zile keja naona ziko fiti, ningetaka ku take over, I manage the shit myself. Mzee wake anamwambia keja gani? Keja gani? Manze jo, unaweza imagine the disappointment. Anamwambia yo, see I've been sending you money. Akamwambia z, umekuwa ukitumia nani do? Hmm? I build those houses with my own money. Imagine. Hiyo ni budake. Budake kadainia alizijenga. Kila msee kwa hiyo mtaa anajua hizo keja ni zake. So boy yani ameshtuka. Huyu ni mzae, unajua uko like mzae rada. Mzae amedai aje, hizo keja ni zangu na kila mtu kwa hii mtaa anajua ni mimi nimejenga, nilitafuta mafundi, everything, ni mimi nilikuwa na buy kila shit yote mzae wake alikuwa anadu. Haya ya. Na boy pia alikuwa anamuona za macho. Boy akacheki, the only solution I have, acha nibonge na madhe, maybe anaweza bonga naye. Anaongea na madhe. Madhe kuja kuongea na mzae. Mzae anamwambia nyinyi naona mnataka kuninyang'anya mali sasa. So inabaki pia madhake ana pull back yo, imenishinda. So jamaa reaches out to guys wenye walikuwa na huku. Sa hizo before reach out, unajua before msee abonge amekata, alikuwa ameng'oka meno moja already. Moja iling'oka, moja ika crack. So yo amekata. Oh boy, so akatushtua akamwambia ni aje manze, mi kakaa sita dedi juu ya tei sijui. Ndio manze nisaidie. Kulienda hivi na hivi na hivi, akafunguka tu yo, tukamsaidia saidia enda akarudingi jo. So unaona situation kama hiyo. Yes, the thing that you wanted hata si vile yeye ulikuwa unataka kubuy Shaki, mzee akamwambia usibuy, build hapa Shaki at the end of the day ni yako. So hii ndio kitu alikuwa anataka kubuild, alibuild yes, alipata msenza trust yes, but at the end amemrusha. So what do someone do? Unafaa kudo nini? Unafaa kudo nini? Patamosi na ni family na kupiga kitu left right and center. Nafaa kudo nini? So mi opt, mi sema if msee uko uja traveler na huku ama uko na nao huku, just make sure uko na account yako. Yeah, kuopen a bank account is free. Only you need to do maybe first deposit ya thao ama 500, but kuopen a bank mtaa it's very free. Na uko maybe na 500 ya kuprint Visa card. Ni hivyo. And then you'll have your own account. Ukirusha kama ni do unatuma kwa M-Pesa yako, unazi drop kwa account. Na pay bill ama na pay bill, I think pay bill. Inakuwa is much easier. Unaona? If you shit yote ikitokea mtaa I can come through, but yo acha jo isikue. Ama au mse hutumia do cause like the first time most of the people ni kusaidiwa, mse husaidiwa kuenda. Maybe wazae wanachanga changa hapo 100 Gs ama 120. So, ama mtu anafaa kuwa akilipa hiyo do. Ndio pasikuwe na hiyo entitlement. Isikuwe like mimi naenda kuchangamuka. Kwa hii jua saizi niko sure iko 45. Yo, hii jua imewaka like hey. So like vile tunaongea nitaweka bidhaa hapa kabla kumewaka nje. Nitatoka after I finish shooting this one nitatoka hapa nje bro, najua vile imewaka, jua imewaka. Imagine unafanya chini ya hiyo jua for 2 years and then upewe story, yo, unaweza chizi. So nashindwa, ndio mtu asikuwe na hiyo entitlement.
Unafaa kuwa like, hiyo mlinilipia wanchoni ndio hiyo wanchoni, ama unafaa kuwa hiyo ile ndo mlispendia agent ndio hii. Hizi zingine mimi nikitaka kuwaona, lakini msiniekee azin kila mwezi mna expect nitume. Sometimes I really do wonder. Ni entitlement ama ni nini? So like I was saying, so if uko na account ni better, but if already uko na huku una account, I think most of the people wanakuanga na sim card za Saf. Na sim card ya Saf sasa hapo ndipo unaweza unachukua una download app ya Safaricom, M-Pesa, app ya M-Pesa, and then unaweka Ziidi ama Mali. The good thing with Ziidi ama Mali is that unaweza save up to 1M kwa Ziidi yako ama kwa Mali account yako. It is totally separate. Unaona vile unaonanga balance hapo kwa M-Pesa hapo, huwezi ona balance ya Ziidi kwa M-Pesa hapa hapo, unaona? Lazima uingie Ziidi ndio utaona iko na how much, and it earns interest of 10% of the amount that ume deposit. Mostly before watu walikuwa na teta teta do ina disappear, but as time goes imekuwa iko poa, sijakuwa nikisikia story yote nayo, and wawezi access do yako, the money you can withdraw instantly at any time. That's the good thing. Do ya Ziidi ama Mali una withdrawing instantly at any time unataka, haina process mingi. So unapata hapo Ziidi unaweza ka do, Mali unaweza weka do, na M-Shwari unaweza weka do. At least with that one you know you have all your money. Na mostly if also you can stay na do bila kutumia. Unajua kuna mse unaweza pata maybe siwezi kaa na do that long, maybe kitoka tu hivi niko matrix, ama unapata unaweza kaa na do yako hata ukiwa nayo una limit yo, hii inaweza piga kasherehe na hii ingine ni ya. So unapata yeah, unajilimit and yeah, unless it's a real emergency, unapata una nini do hapo fiti, and the time unaenda mtaa uko na do yako fiti. Lakini then another thing, umekaa na hiyo do yote umeenda nayo mtaa, let's say umeenda na 1.5, umeenda nayo mtaa, umesave hapo 750 kwa Ziidi, 750 kwa Mali, umeenda nayo mtaa. So then what do you do with that cash? Let's say unasema uweke biz, ni biz gani utaweka ipick that fast? The chances it might pick, it might not, both uko 50-50. So let's say, let's look on the lower side, kind of, let's look on the lower side. If it doesn't work, kwanza, if it doesn't work, tuseme umewekelea mita na ulikuwa na 500K hii ya kumanage, ya kusurvive na in case of anything kwa hii job. So let's say mita hii ni hivyo, mita ishaisha, si ndio? Uko na 500, hii 500 ndio umekuwa ukisurvive nayo nini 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 nini. If shit happens, shit hits the fan, what do you do? Utafunga biz sasa. So let's say you are not taking a loan, uko na bank account, do yako ilikuwa kwa M-Pesa. I don't think unaweza, M-Pesa wanaweza kupatia loan ya domob. So let's say that happens. So what do you do? Then you utafuta job juu sasa hapa if shit hits the fan, umefunga biz na already maybe ilikuwa ishaanza kukula whatever you had remained kwa hii 500, na hapo itakuwa ni ngori, unacheki. But let's say you did the same thing na ukiwa huku you invested the 1M and shit works out good. Cheki, if you have somebody who is good, who can really invest it, anaweza do kitu unataka kudo, mi anadu whatever you want to do, that's what I will do. Unaona, unamwonanga tu za macho, he does everything you want him to do, he or her to do, anafanya anafanya, and the shit works out. In case of anything comes up, unaweza isort out, 'cause still you are working there na hii shit inaendelea hapa, unaweza isort out, unacheki. So inakuwa ni hii shit inaendelea hapa, in case something comes up unai top up, it's good. Ikishashika, then you can start seeing if it's making this a certain amount of money na siko and I'm making this, na from what I am seeing is naweza enda naweza hii manage vizuri if I give it 100%. So nasema let me go. Unaona already ilikuwa ishaanza na it's already working, na before ukuje umekuwa anything comes up, kiambia tuongeze tufanye nini, I think it's good we have this, unaongeza tu and now it's working out fine. Ukikaa mnacheki it is easier. But who is this to trust afanye hii shit yote? Who is this person?
Sasa hapo ndipo inakuanga shida. Maana hapo ndipo inakuanga shida jo. Juu most of the time watu ni story. Most of the time mzee anaenda pa disappoint. Unashindwa ni nini? What's not happening? Nacheki. Yeah. So I think if you have somebody who can do that, kukuinvestia fiti, it's good. It's the best. But if you don't have, you have a doubt, I think it's much better ukae na do yako. Yeah. I don't think anybody can anaweza kulaumu kwa kudecide kujiwekea do yako and you're a grown up. So it's much better. It's much better. It's much better unajiwekea or unaiacha tu kwa ATM ya kampuni, stays there. You can check the balance at any time. Unacheki. So I think it's better. Juu sometimes unaenda unaanza kupewa story. It's really inakuset back vibaya sana. Unaona it may end up affecting you in some type of way. Yeah, so this one, that is what I was thinking. Yeah, that's what I was thinking. What gives someone right ya kutumia do yako and kuambia shit fulani, mi nataka hivi, then the person end up doing something else? Hey, ni mbaya sana. It's really, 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 really literally wrong. Literally wrong. Yeah. Anyway, guys, keep on subscribing. Endeleeni kuwatch mavida hapo. Yeah, like, comment pia, tupe feedback. Yeah. Tutaendelea kudrop my episodes na short short clip videos. Yeah. I think it's doing quite well. Yeah, let's go to the farm. See you, East Side Podcast.